Leo tumeweka jiwe la msingi kwenye mradi huu. Na huu mradi wakati tunaweka jiwe la msingi, mjue kuwa hii miundombinu tunayoijenga baada ya kuwa imekamilika itahitaji kulindwa. Hakuna jambo linalouma na kuumiza unapokuta mwenzetu mmoja kwa tamaa yake tu, tamaa tena ya jambo ambalo hatapata fedha nyingi, anakwenda kuhujumu miundombinu hii. TANESCO hawa wakati fulani wanalaumiwa kwamba hakuna umeme. Umeme huu kukatika haukatiki kwa sababu ya upungufu wa umeme. Unakatika kwa sasa kwa sababu moja tu, miundombinu ya umeme. Na miundombinu ya umeme hii kwa muda mrefu ilikuwa haijajengwa na kupanuliwa zaidi. Tatoeni mifano. Kinyerezi tulikuwa na transformer ya MVA 60, tumeamua kubadilisha. Tunaweka pale mbili kubwa za 172 ili watu wetu wapate umeme wa uhakika. Mbagala tulikuwa na transformer ya 50, tunabadilisha, tunaweka ya 120. Ukienda Dege kule tumebadilisha. Kila mahali mnakoona tunajenga miundombinu. Wakati fulani tunapobadilisha hii miundombinu tutalazimika kuzima umeme mahali fulani ili tufanye hayo matengenezo kwa ajili ya kuimarisha upatikanaji wa umeme. Tunawaomba subira wakati tunafanya hilo jambo. Nia yetu ni kwamba kule tunakokwenda kuwe bora zaidi kuliko tulivyo hivi sasa. Sasa wako wengine ambao nimezungumza hapa wanahujumu tu miundombinu. Umeme mtu akipanda pale akakata waya ule, atawatoa watu wengi kwenye umeme. Wale wananchi hawatajua mwizi, wao wanamjua TANESCO amekata umeme. Tawapeni mfano. Kati ya mwezi Novemba, Oktoba mpaka Novemba mwaka huu, matukio ya kuhujumu miundombinu, kuiba nyaya, kuiba mafuta ya transformer, yako matukio 23. Maana yake ni kwamba haya matukio wakati yanatokea ndani ya kipindi cha mwezi mmoja, kuna watu walikosa umeme, walikula hasara. Kuna watu walikuwa wanachomelea, waliacha kuchomelea. Kuna watu ambao walikuwa wananyoa watu wakaacha kupata fedha. Hasara hiyo ni kubwa kuliko fedha ya mtu anayoipata. Ukiangalia Julai 2023 mpaka Septemba mwaka huu, matukio 35 ya uharibifu wa miundombinu ya watu wanaoiba. Na bahati mbaya sana, kuna picha zingine naletewa, naangalia mtu mmoja anaiba transformer, amepigwa shoti, amekufa, amepoteza maisha. Juzi kule Kisamvule, mkoa wa Pwani, Mkuranga, na bahati nzuri mkuu wa mkoa huyu yuko hapa. Tumekuta Mtanzania mwenzetu ana shehena kubwa ya nyaya ambazo anaiba, sasa sijui anaiba au ananunua kwa wezi, amezihifadhi pale. Na mle ndani hatujakuta waya peke yake, tumekuta mataruma ya reli, nyaya za SGR. Wakati fulani SGR inaharibika, watu wanatukana serikali, lakini kuna kajitu kamoja mahali fulani kwa tamaa yake kameamua kwenda kuiba miundombinu ile kwa ajili ya kujinufaisha kwa fedha kidogo. Kazi hii hatuwezi kuwaachia polisi peke yake. Kazi hii lazima iwe yetu sote. Leo zitawekwa hapa bilioni 513, ni mabilioni ya fedha nyingi. Itokee tena mtu mmoja kwa tamaa yake anakwenda kuiba miundombinu hiyo, kazi hii tutakuwa hatuna maana tunayoifanya. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Pwani, kwa kuwa huko hapa na waziri wa mambo ya ndani huko, nataka kuona yule bwana mwenye godown ambaye ameiba miundombinu hii, hatua za kisheria zinachukuliwa kwake ili iwe fundisho. Mimi sitaki kuingilia mambo ya uchunguzi, acha yafanyike, lakini nataka nione haki inafanyika kwa Watanzania wanaokosa nishati kwa sababu ya tamaa ya watu wachache. Jambo hili tukilifumbia macho, tutajenga miundombinu hii. Ukija pale ukakata transformer, mfumo wetu wa grid ulivyo umejilinda. Maana yake ni kwamba utatoa laini nzima ya watu. Watu wetu wa TANESCO usiku wa manane wanakwenda kufanya patrol watoto wa watu, wakati mwingine mvua inanyesha, tunakuta ni kamtu kamoja mahali fulani au kundi la watu wawili watatu wamepanda pale, wameshusha transformer nzima nzima, wameiba kopa waya ndani na kuiba mafuta ya transformer. Jambo hilo linanikwaza sana, linaniuma mno kama kiongozi anayesimamia sekta. Watanzania hawa hawajui mwizi, wanajua TANESCO. Wakati mwingine nawahurumia TANESCO, wanabeba lawama ya mtu mmoja ambaye ana tamaa zake. Leo.